Ujenzi wa bwawa la Julius Nyerere unaendelea. Ni kazi ya utekelezaji mradi wa kimkakati wa kufua umeme kwa nguvu za maji wa Julius Nyerere Hydropower utakaozalisha megawatt 2115. Mradi ulioajiri watu zaidi ya 8500, asilimia 90 wakiwa ni Watanzania na asilimia 10 wakiwa ni wageni. Hii ni katika jitihada za kuhakikisha nchi inakuwa na umeme mwingi na wa kutosha wakati wote, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa ni kitovu cha biashara ya umeme Afrika Mashariki na Kati. Kazi inaendelea. Powerhouse ni jengo la mitambo ambapo hapa itasimikwa mitambo 9 yenye uwezo wa kufua umeme wa megawatt 235 kila moja. Kazi ya uchimbaji wa eneo hili umekamilika na usimikaji wa mitambo inaendelea. Sehemu kubwa ya eneo hili inatumia chuma na zege na inaendelea usiku na mchana. Kazi hapa hazisimami. Switchyard ni kituo cha kupokea na kusafirisha umeme wenye kilovolt 400 kutoka kwenye transformer 27 zilizopo kwenye jengo la mitambo, yani powerhouse. Ujenzi katika eneo hili upo katika hatua nzuri, kwani tayari umekwisha kamilika kwa asilimia 60. Kumbuka, hapa ndipo ambapo umeme utakaozalishwa utasafirishwa kutoka Julius Nyerere hadi kwenye kituo cha kupokea na kusambaza umeme cha Chalinze, ambapo utaingizwa kwenye gridi ya taifa kwa ajili ya matumizi. Na hili ndio lengo letu kuu. Tuliahidi na tunatekeleza. Julius Nyerere Hydropower Project. Kazi inaendelea. TANESCO, tunajipanga.